Mambo ni mazito kweli kweli. Mambo ni mazito kweli kweli. Wema Sepetu kamjibu Maimartha juu ya taarifa ambayo Maimartha bwana kaitoa kuwa Wema Sepetu ni mjamzito. Wema Sepetu bwana kamjibu Maimartha juu ya hiyo taarifa ambayo kaitoa kuwa Wema Sepetu ni mjamzito. Maimartha akaenda mbali zaidi akampigia mama yake Wema Sepetu, akampigia Wema Sepetu mwenyewe, akampigia na Whozu. Unaona bwana juu ya hiyo taarifa ambayo Maimartha ameibuka nayo kuwa Wema Sepetu ni mjamzito. Sasa Wema Sepetu bwana ametoa hapa majibu juu ya hicho ambacho Maimartha amekidai kuwa Wema Sepetu ni mjamzito na anatarajia kujifungua mtoto wa kiume, ambako Maimartha alimpigia Wema Sepetu, lakini Wema Sepetu ndio hivyo akawa apokei simu. Na mama akukomea hapo, akampigia mama yake Wema, akampigia na Whozu. Sasa Wema Sepetu baada ya kuona hizo habari kwenye mitandao ya kijamii ambazo Maimartha kaja nazo kuwa ni mjamzito, ameandika kupitia ukurasa wake wa Snapchat kuwa mimba, mimba, mimba mmenipa nyinyi, nitoleeni umbea wenu usiokuwa na faida, wengine na waheshimu. Sasa naona mnataka tukoseane heshima. Tafuteni kazi za kufanya au fuatilieni watu wanaostahili kufuatiliwa. Sitaki ushenzi mimi. Ebo. Mimba, mimba, mimba mmenipa nyinyi, nitoleeni umbea wenu usiokuwa na faida, wengine na waheshimu. Sasa naona mnataka tukoseane heshima. Tafuteni kazi za kufanya au fuatilieni watu wanao stahili kufuatiliwa. Sitaki ushenzi mimi. Ebo. Huo ni ujumbe wa kwanza. Ujumbe wa pili akasema, miaka karibia mitatu sijui minne kutwa kunizushia nina mimba, hamkomi na hamchoki nyinyi, we huu nini? Hesabuni nywele zenu kama mnakosa kazi za kufanya, kutwa kuniandama na kitu kinachoniumiza, mnataka roho yangu? Pumbavu kabisa, nimechoka. Miaka karibia mitatu sijui minne kutwa kunizushia nina mimba, hamkomi na hamchoki nyie, we huu nini? Hesabuni nywele zenu kama mnakosa kazi za kufanya, kutwa kuniandama na kitu kinachoniumiza, mnataka roho yangu? Pumbavu kabisa, nimechoka. Ujumbe mwingine anasema, nyie waandishi wa habari kutwa kunitilia mambo, kufuatilia mambo yangu sipendi. Nyie waandishi wa habari kutwa kufuatilia mambo yangu sipendi. Kwanza anasema kwanza kwamba kwanza jihakikisheni vitu then ndo muanze kuninenea upuuzi. Sipendi, nitoeni kwenye vinywa vyenu, nitoeni kwenye vinywa vyenu, pumbavu. So ni jumbe tatu za nguvu ambazo Wema Sepetu bwana kaibuka nazo hapa kumuonya Maimartha kuwa pumbavu na akome kumfuatilia kwa kudai kuwa ni mjamzito. Do Wema Sepetu kachukia kweli kweli, anaonekana kama mind sana ise juu ya hicho ambacho Maimartha kaibuka nacho. So anasema miaka karibia mitatu jamani, mnamwandamaga tu, ana ujauzito hana.
Nampigia Wema Sepetu ili atuambie anaendeleaje. Mambo ni lele lele, hatari hatari. Wema alichokuwa anaomba Mungu kampatie jamani. Wema unaambiwa anakula matango na chumvi, maembe yenye pilipili mama, maji baridi mpaka yawekwe barafu, ndio mimba inavyompeleka hivyo. Mashallah. Pigia Whozu. Whozu, Whozu, niambie damu yangu.
Dada yangu bwana, haya bwana.
Damu yangu, damu yangu.
Umenipigia simu tunaongea kifamilia au tunaongea kiumbea?
Ah, we mimi siwezi kukudanganya kwa kweli, tunaongea kiumbea ndugu yangu, kusema ukweli, mpenzi wa Mungu, mi nakuheshimu bwana, lakini jambo zuri Whozu, hongera, hongera.
Ah, sister.
Baba Kijacho, hongera. Sasa Whozu, na kwa namna hiyo unatarajia mtoto na uhakika eh? Bado unakata simu jamani. Jamani, mnaambiwa Wema Sepetu mjamzito, mambo lele lele. Yaani mimi kama nilivyoambia awali, leo narudia kwamba jamani, ameenda kupima, kaenda kufanya gender reveal, amekuta mtoto wa kiume. Kwa hiyo tumuombee Wema, Wema kama Wema hivyo. Hello.
E, nani?
Shikamoo mama. E, mama hongera, nasikia upo tayari kumbeba mjukuu wako kwa mikono yako miwili. Ah. He. Jamani, mama Wema hataki kuzungumzia hili jambo. Mtoto aliyesubiriwa kwa takriban miaka 8. Hata ungekuwa wewe ndio mama Wema, lazima ukose la kusema. Unaambiwa familia nzima ya marehemu mzee Sepetu wako very excited. Yaani Wema kaambiwa akae, anavishwa, analishwa tunda we kama mwanao alivyokuwa anapendwa na Wema, jiandae basi na wewe kuna kabebi boy uko kanakuja.